Mheshimiwa Rais kasema niwaambie, anawapenda sana sana wafugaji wa nchi hii, anawapenda sana na anatamani kuona tunasogea kutoka kwenye hatua moja ya kimaendeleo tulionayo kwenda kwenye hatua bora zaidi 10 mbele yetu. Na akasema kupitia utashi wake huo na mapenzi yake hayo kwetu wafugaji wa nchi hii, Mheshimiwa Rais akasema ameridhia yale maombi yetu wafugaji ya muda mrefu ya kwamba sisi wafugaji serikali imetusahau. Mama akasema amesikia kilio hiki, ameisikia kauli hii na ameamua kututumikia kwa vitendo na kizalendo zaidi. Vitendo vyenyewe ni hivi vifuatavyo. Mama karidhia sasa tutekeleze mpango wa uboreshaji wa sekta ya mifugo kwa miaka 5 mfululizo. Tunaanza mwaka huu, mwaka 2025, 2026, 2027, 2028, 2029. Tunakwenda kuhitimisha mpango wa maboresho wa kimapinduzi sekta ya mifugo. Hongereni sana sana wafugaji wenzangu. Na hakuridhia kwa maneno, mama akasema nije niwaambie, ametupa shilingi bilioni 216 ili tufanye yale yote tuliyokuwa tunayatamani wafugaji wa nchi hii. Na kwa mwaka huu peke yake mama akasema tayari ameshatupatia fedha, na mimi kama waziri mwenye dhamana ya mifugo pesa ninazo, na ndio zinatupa ujanja wa kuzunguka nchi nzima, ndio zilizotupa ujanja wa kununua chanjo, ndio zilizotupa ujanja wa kununua pikipiki, ndizo zilizotupa ujanja wa kuhakikisha alama za utambuzi za mifugo yetu zinapatikana. Pesa tunayo wafugaji wa nchi hii. Kwa mwaka huu peke yake tunakwenda kutambua ng'ombe zetu milioni 19 ndani ya nchi nzima. Tunakwenda kutambua mbuzi na kondoo milioni 17. Tunakwenda kutambua kuku zetu milioni 40. Haikuwahi kutokea, imetokea sasa. Tumpe makofi mengi Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunapotambua kwa idadi niliyoitaja, pia tunakwenda kuzipatia chanjo. Kwa hiyo tayari tuna chanjo milioni 19 kwa ajili ya ng'ombe za wafugaji wa nchi hii. Tuna chanjo milioni 17 kwa ajili ya chanjo ya mbuzi na kondoo wa wafugaji wa nchi hii, na tayari tuna chanjo milioni 40 kwa ajili ya kuku za wafugaji wa nchi hii.
Idadi ya mifugo ambayo tunayo kwa mkoa wetu, ng'ombe ni 815,051, lakini pia tuna idadi ya mbuzi pamoja na kondoo 737,673, pamoja na idadi ya kuku ambao ni 1,654,617. Idadi ya chanjo ambazo tumezipokea kwa ajili ya zoezi hili kimkoa, chanjo inayoitwa CBPP kwa ajili ya ng'ombe ni 707,000, lakini pia chanjo ya PPR ambayo ni maalum kwa ajili ya mbuzi na kondoo ni idadi ya chanjo 847,500. Lakini pia tunayo chanjo ya 31, hii ni maalum kwa ajili ya kuku ambayo tumepokea dozi 995,000. Kwa upande wa hereni, tunazo hereni kwa ajili ya ng'ombe ambazo ni 188,000 pamoja na hereni zinazohusu mbuzi na kondoo 177,500.
Watu wengi walikuwa wanasema ng'ombe wakichanjwa zimekuwa za serikali. Ndio hofu ilipokuwa kwa watu wengi, lakini bahati nzuri sisi wengine hatukuwa tunasema hivyo, ila ng'ombe tumefanya Farijika kwa kuwekwa hereni, kwanza kwa kuwekwa hereni Tanzania nzima. Rais alitamka tukiwa Simiyu, ndipo tulipo hii kupokelea hili chanjo. Na bahati nzuri Rais wetu mpendwa ameongea maneno yake mazuri, amesema chanjo au hereni kuwekwa ng'ombe ni bure, hulipi hata sumni.